Kuna kocha kutoka pale ASEC Mimosas. Simba alikuwa anamhitaji yule kocha. Yeah. Chevalier, Julian Chevalier ambaye ASEC Mimosas. Yule ni kocha bonge la kocha kwa sababu kocha ana kariba ya kuwatengeneza wachezaji. Simba wakubali kwamba ameondoka Benchika. Nini kifuate kwa Simba? Simba wanahitaji wamlete kocha mwingine mwenye level ya Benchika au wamlete kocha wa aina gani? Wataleta hata makocha hata ambaye anafundisha EPL au Bundesliga, au Serie A wanaweza kawaleta. Lakini ndani ya Simba ikawa ni kumshusha CV tu kocha. Msimu ujao wasipoangalia Simba anaweza pia akakosa ubingwa. Wakakosa ubingwa kwa sababu ya kuto kufanya mambo haya ambayo naenda kuyataja. Tena ndani ya Simba unaweza ukasema ni timu ambayo ina magonjwa mengi sana. Yaani Simba, tiba ya Simba, yani shida kwanza viongozi ambao wana mfumo mbovu sana wa usajili ambao hauisaidii Simba kuwa katika ubora. Lakini pia huo mfumo ambao unazungumzia usajili ni kwamba hata mwekezaji utakuwa unafahamu kwamba mwekezaji mwenyewe amelalamikiwa kwamba hatoi pesa. Yaani kuto kutoa pesa ya usajili imekuwa ni changamoto ambayo
Mtazamaji, ni wakati mwingine mzuri ambao tunakutana kuendelea kuzungumza stori za michezo na wadau mbalimbali wa michezo. Niko na Lugano Israeli. Bwana mjomba, tuko vizuri?
vyema kabisa.
Mambo yanaenda?
Yaani Kamirigado.
Kamili gani?
Kamirigado.
Bwana, stori ni nyingi ambazo zinaendelea mjini. Yamezungumzwa mengi sana mara baada ya kocha wa Simba Abdelhak Benchikha kukubaliana na timu yake kwa mujibu wao wenyewe, kwa makubaliano ya pande zote mbili, kusitisha mkataba wao aende kukaa karibu na familia yake, hususan mke wake ambaye inasemekana anaumwa. Amenyolewa kipindi ambacho pengine mashabiki walikuwa hawajapoteza trust kwa kocha wao. Kuna sehemu ambako mashabiki wao walikuwa wanapagusa sana, wao wakiamini shida ni viongozi wao. Okay, viongozi wao wakubaliana na kocha wao kuachana, inaweza kuwa tiba na kuwafanya pengine wanachama na mashabiki wakae kimya sasa na kuridhika kwamba okay, tayari kocha amepunguzwa, pengine tusubiri. Alipunguzwa Robertinho, bado tukasikia tena viongozi viongozi viongozi. Benchikha ametolewa. Inaweza kuwa ni mwarobaini kwa Simba kurejesha ubora wake.
Hawezi kuwa mwarobaini wa Simba kuondoka kwa Benchika. Benchika alivyoondoka, kwanza Benchika ndo kaondoka kuwa shujaa. Yaani ni kama DJ ambaye anajua nyimbo ya mwisho kupiga imeamsha watu alafu akaamua kutoka. Bado atakuwa ameacha kitu kikubwa. Sasa Simba wakati anaondoka Benchika, kwanza matatizo ni ya ndani ya uongozi. Umeelewa? Yaani Benchika anaondoka, kuna makosa ya uongozi, kuna makosa ya wachezaji. Wachezaji wewe mwenyewe kama unakumbuka, Benchika amesema wana vichwa vigumu. Kwa hiyo vichwa vigumu maana yake yeye mwenyewe anaona hapa CV inanishushia CV. Utakuwa unakumbuka hata maneno ambayo Benchika mwenyewe alisema. Na utakuwa unakumbuka pia kauli ya kutoka ndani ya Simba. Ile sio kauli ambayo kwa kocha kama Benchika anaweza kabakia. Yaani hata wewe mwenyewe kwa ukubwa uliokuwa nao, labda kamidia kaleo kadogo umeenda pale unataka tukashirikiana tufanye kazi, alafu anakuja kukudharau. Ina maana kwamba kuna wakati una hebu niachane nao. Hii nguvu ya kuachana na Benchika na matukio mengi kwa Simba. Kwa swali ambao umeuliza kama kuondokana kwa Benchika, mashabiki wanasema tuseme mashabiki na wanachama wanasema viongozi waondoke, kwamba labda ndio itakuwa tiba. Yaani Simba, tiba ya Simba, yani shida kwanza haijaanzia kwa viongozi waliopo madarakani. Shida kwanza imeanzia kwa mashabiki wenyewe na wanachama ambao walienda kutengeneza katiba mbovu. Cha pili inakuja katika mfumo wa viongozi ambao wana mfumo mbovu sana wa usajili ambao hauisaidii Simba kuwa katika ubora. Lakini pia huo mfumo ambao unazungumzia usajili ni kwamba hata mwekezaji utakuwa unafahamu kwamba mwekezaji mwenyewe amelalamikiwa kwamba hatoi pesa. Umeelewa? Yaani kuto kutoa pesa ya usajili imekuwa ni changamoto ambayo Simba inatakiwa iende kutibu. Lakini pia ukirudi tena ndani ya Simba, unaweza ukasema ni timu ambayo ina magonjwa mengi sana ambayo anatakiwa kutibiwa na watu ambao wamekubali kuyatibu magonjwa hayo. Nikianza kuyaorodhesha, mfano swala la usajili ambalo Simba anatakiwa makini sana. Nani anasajili? Tunasajili kwenye mfumo gani? Umeelewa? Na huyu mchezaji tunamleta ili asaidie kitu gani? Au ni mzuri tu lakini atatusaidia? Sio kila mchezaji kwenye timu mzuri anasajiliwa. Anasajiliwa mchezaji ambaye unahisi akija kwangu atakuwa na impact. Tunamleta mshambuliaji wa aina gani, ana kariba gani? Huko alikotoka ana rekodi ya ufungaji wa staili gani? Kuna mwingine anakutana na magoli tu pupu, mwingine anapiga penalty kibao unasema ana magoli mengi. Kwa hiyo mfumo wa upatikanaji wa wachezaji ndani ya Simba ni tatizo.
Uongozi wa Simba ni tatizo, kama wao wenyewe wanajua ni tatizo kwamba hata pesa yenyewe hakuna. Watu wanaingiza sana siasa kuliko uhalisia ambao unatakiwa kuwepo. Lakini kuondoka kwa kocha mkuu ambaye ni Benchika, kwanza lazima hilo tatizo lazima Simba pia walijue kwamba walimleta Benchika kwa sababu ya nini. Simba wao ni result oriented. Sasa Simba ili waweze kutoka hapa lazima wakubali kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo wanatakiwa walitatue. Tatizo ni nini? Je, tunahitaji matokeo sasa hivi au tunataka kutengeneza timu? Wao wanataka sio kupanda manake kuweka mbegu then baadaye wapate matunda kwa muda mrefu. Wanataka tuende sokoni wachukue matunda wale, alafu kesho haijui. Ndio maana utaangalia katika msimu huu Simba wamepoteza ni kwa sababu walienda kuchukua tu sokoni na lakini nani alifuatilia wachezaji ambao wanaenda kuwachukua? Ndio kina Jobe, kina Fredi. Hakuna mfumo mzuri wa Simba kupata wachezaji ambao ni wazuri. Wanasajiliwa kwa pressure. Hata wewe mwenyewe unaweza kutumia kipande Simba cha YouTube wakakiona wakasema tunamtaka mchezaji, kwa sababu hawana scouting, hawana watu ambao wanamfuatilia mchezaji. Wakati mwingine unatakiwa umfuatilie hata miezi 6, unamwangalia mwendelezo wake. Huyu kuna mchezaji mwingine anakaa na magoli machache, si ndio? Lakini huyu akawa na msaada mkubwa kwa sababu pia ana drive, anatoa assist, sisi nini. Kwa kuna vitu vingi ambavyo scout wanaangalia nje na magoli. Kwa hiyo ingekuwa ni hivyo, mtu yote akawa scout kwa baba huyu kafunga goli nyingi bwana aingie, umeelewa? Sasa shida inakuja tena. Ameondoka Benchika. Nini kifuate kwa Simba? Simba wanahitaji wamlete kocha mwingine mwenye level ya Benchika au wamlete kocha wa aina gani? Wataleta hata makocha hata ambaye anafundisha EPL au Bundesliga, au Serie A wanaweza kawaleta. Lakini ndani ya Simba ikawa ni kumshusha CV tu kocha. Kivipi? Simba mpaka dakika hii ina wachezaji ambao wamekaa muda mrefu sana. Sawa. Unajua kuna kipindi unaweza kukaa sehemu ukawa huna kitu cha kuongeza kingine tena. Wamefikia climax ambayo hawana kitu kingine tena. Hapo unaleta wachezaji wa aina gani? Sawa? Kwa maana ukimleta kocha na wachezaji wale wale ni kama kubadilisha kanzu lakini muumini ni yule yule. Umeelewa? Sasa Simba lazima angalie namleta kocha wa aina gani na wanataka kitu gani. Msimu ujao wasipoangalia Simba anaweza pia akakosa ubingwa. Wakakosa ubingwa kwa sababu ya kuto kufanya mambo haya ambayo naenda kuyataja. La kwanza, wanapomleta kocha ni kocha ambaye anaenda kuitengeneza Simba mpya au wanaenda kuweka viraka. Manake mfano kuna mchezaji, kuna kocha kutoka pale ASEC Mimosas. Simba alikuwa anamhitaji yule kocha. Yeah. Chevalier, Julian Chevalier ambaye ASEC Mimosas. Yule ni kocha bonge la kocha kwa sababu kocha ana kariba ya kuwatengeneza wachezaji. Simba wakubali kwamba tunahitaji Simba itengenezwe ya msimu ujao, hata kama lengo sio kuchukua ubingwa, lakini pia liwe lengo lingine ni kuiandaa timu bora. Si unaelewa? Maana yake yule kama kocha ana uwezo wa kuandaa wachezaji kwa muda mrefu. Yaani Simba ukiingia kwenye pressure tu ya Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo, na sisi msimu ujao tuchukue, tumlete kocha mkubwa, watamleta. Kama atakosea kufanya usajili wa wachezaji bora, si ndio? Utajikuta pia msimu ujao watakosa. Wakishindwa kumleta kocha ambaye ni bora, ambaye ana misingi ya kuitengeneza timu kwa muda mrefu mwingine, bado watafeli pakubwa. Kwa sababu mimi naamini Simba, tatizo ambalo liko Simba ni namna ya kuiandaa timu ili iweze kuwa bora hata kwa misimu mitatu minne ijayo. Sio kuweka viraka ambavyo watamleta mtu mwingine atashindwa kuingia kwenye mfumo, kwa sababu unajua mchezaji sio kama bondia. Bondia anajitegemea mwenyewe, yani uko ulingoni. Anawezekana Jobu au Fred akawa wachezaji wazuri, lakini wao wanaowazunguka ni watu wa aina gani? Kwa Simba anatakiwa itengeneze sasa timu ambayo ni ya ushindani, ambayo sasa haipo, yani wachezaji ambao wamechoka, wamefikia level ya mwisho kabisa, wawatoe. Hata kama wapo basi waingize watu wapya ambao wanaingia kwenye mfumo, ambao sasa namzungumzia kocha Chevalier ambaye anaweza akawa msaada wa kuisaidia Simba kulijumu kurudi katika ubora ambao upo. Tukiacha hivi, mfano tunamwona Mgunda ni kocha ambaye sasa hivi yupo Simba, sio? Endapo kama akimwandaa Mgunda, bwana Mgunda tunataka wampe malengo, wasimwache tu kocha kwamba tunataka ubingwa, tunataka kwa muda fulani tuwe na nani na kikosi bora. Yeye kocha atakuwa na plani zake, bwana anahitaji mchezaji wa aina hii na mchezaji wa aina hii, kwa sababu lazima atakuwa anatengeneza ushindi, lakini anaandaa na wachezaji wa msimu mingine.